Yasi, niko katika moja ya shule hapa Morogoro, shule ya Gairo A, ambapo ni miongoni mwa shule ambazo zinaungana na wanafunzi wanaungana na wanafunzi wenzao darasa la saba kufanya mitihani yao ya kuhitimu elimu ya shule ya msingi. Na katika shule hii kuna wanafunzi takriban 175, lakini pamoja nami niko na mkuu wa wilaya ya Gairo Jabiri Makame ambaye atatueleza namna maandalizi yalivyo kiserikali, lakini wamewasaidiaje wanafunzi ambao wanakaa katika sehemu ambazo miundombinu sio rafiki kuhakikisha nao wanafanya mitihani vizuri na mwisho wa siku wanapata matokeo mazuri.
Asante sana. Kwa upande wa wilaya ya Gairo kama inavyofahamika kwamba tarehe ya leo nchi nzima wanafunzi wameanza kufanya mitihani yao ya darasa la saba, na kwenye wilaya yetu tunazo takriban shule za msingi 70 na tuna watahiniwa wapatao 5,790, na mpaka hivi sasa taarifa ambazo tayari nimezipokea ni kwamba mitihani yote tayari imeshasambazwa kwenye vituo na wanafunzi wameshaanza kufanya mitihani, na hatujapokea taarifa za wanafunzi wote ambao labda wamepata changamoto ambayo ikapelekea kutoweza kwenda kuingia kwenye madarasa ya mitihani. Kwa hiyo mitihani inaendelea vizuri, na maandalizi ambayo tuliyafanya kwa upande wetu kama wilaya tulianza mapema kabisa tangu mwaka jana tulipopata matokeo ya darasa la saba, tukabaini kuna baadhi ya changamoto, tulianza kuweka mikakati ya kuweza kuhakikisha kwamba mwaka huu tunaongeza ufaulu wa wanafunzi kwa kuboresha mbinu za ufundishaji, lakini pia kwa kuweza kufanya ufuatiliaji, kutokomeza masuala ya utoro pamoja na changamoto zingine ambazo kwa namna moja ama nyingine zinasababisha wanafunzi waweze kutofanya vizuri kwenye mitihani yao.
Good luck, unatupata?
Naam, nawasikia vizuri Teresa, labda pengine tumuulize mkuu wa wilaya hapo, hali ya maandalizi ikoje tangu ambapo wameandaa mitihani kufika kwa wakati katika vituo katika wilaya yake hiyo, mambo yamekuwaje? Kuna changamoto zozote ambazo pengine zimejitokeza?
Mpaka sasa hakuna changamoto zozote ambazo zimejitokeza. Mitihani yote imesambazwa kwa wakati na tayari wanafunzi wote wameshaingia madarasani na wako wanafanya mitihani hivi sasa. Kwa hakuna taarifa za changamoto yote ambazo zimejitokeza, kwa sababu ili kuweza kurahisisha usambazaji wa mitihani kwa haraka tuligawanya nani wilaya yetu katika vituo kama 12 ambako mitihani yote ilipelekwa kwenye vile vituo ambavyo vinalindwa na askari polisi. Kwa hiyo asubuhi vinatolewa tu kwenye kituo kile na kusambazwa katika maeneo ya zile shule za jirani ambazo zinahusika na hicho kituo husika. Kwa hiyo mitihani imefika kwa wakati katika maeneo yote.
Ni nafasi yenu wenyewe kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ambayo wewe unaiongoza katika kuhakikisha kwamba inasimamia usalama, lakini kuna changamoto ambazo huwa zinajitokeza kwenye masuala ya mtihani kama vile udanganyifu kwenye mtihani, wizi wa mtihani na changamoto nyingine ambazo zinahusiana na mambo ya kiusalama ambazo zinaweza zikajitokeza katika zoezi zima.
Nafasi ya kamati ya usalama ya wilaya kuhakikisha kwamba mitihani inafanyika kwa hali ya utulivu na kudhibiti vitendo vyovyote vya kuweza vya udanganyifu, vitendo ambavyo vinaweza vikapelekea kuharibu mitihani. Kwa hiyo tumejipanga, tumesambaza askari katika maeneo yote kuweza kuhakikisha kwamba hata katika shule zenyewe hakuna mwingiliano wowote wa watu wengine ambao wanaweza kupita labda kwenye hizo shule wakaweza kuleta usumbufu kwa vijana ambao wanafanya mitihani. Kwa hiyo tulijipanga na vyombo vya ulinzi na usalama, lakini kikubwa kabla hata ya kuingia kwenye mitihani na kuanza shughuli za mitihani, tuliwaelimisha walimu pamoja na wasimamizi wote kwamba ni afadhali tupate matokeo ambayo sio mazuri, lakini watoto wao wamefanya wao wenyewe kwa akili yao, kuliko kuja kupata matokeo mazuri ambayo yamehusisha tumeyapata kwa njia ya udanganyifu, kwa sababu kwa njia hiyo tutakuwa tunabweteka na tutashindwa kuchukua hatua kuweza kubaini mapungufu yetu na kuchukua zile hatua za kuweza kuboresha hali yetu na kuweza kuinua kiwango cha ufaulu.
Naam, asante sana mkuu wa wilaya, tunakushukuru kwa hayo, na bado tutaendelea pia kuongea na viongozi mbalimbali katika shule hiyo ya msingi Gairo A. Lakini kama ambavyo tumeona hali ni shwari wakati huu ambapo wanafunzi tayari wamekwisha anza kufanya mitihani yao. Teresia, tunafahamu hapo bado uko na viongozi akiwemo kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Gairo Msifwaki Haule.
Ndio, bado niko naye hapa na anakusubiri wewe sasa uanze kumwambia ni kitu gani ambacho unakihitaji katika halmashauri ya wilaya ya Gairo.
Naam, karibu sana Msifwaki. Hebu tueleze kwa muktasari hali pia ya maandalizi kwa upande wenu imekuwaje?
Okay, asante nashukuru. Kwa upande wa maandalizi, halmashauri ya wilaya ya Gairo iko vizuri kabisa. Tangu jana na wiki yote hii tumefanya maandalizi na mpaka hivi tunavyoongea shule zetu zote 72 ziko tayari. Wanafunzi wote 5790 wanaendelea na mitihani yao, hatujapokea taarifa yoyote tofauti. Lakini kama halmashauri na wilaya tumejipanga vizuri, hata kama kutakuwa na dharura yoyote, kila kitu kiko tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haliharibiki jambo lolote. Kwa siku zote hizi mbili mitihani inafanyika vizuri kama ambavyo ilipangwa.
Nini ambacho mmewahimiza walimu na wasimamizi kwa ujumla wake?
Kwa ujumla wake tumewahimiza walimu na wasimamizi kuwa waangalifu kwamba kusiwepo mwanafunzi yoyote ambaye hataweza kufanya mtihani kwa namna yoyote ile, aweze kuwasiliana haraka na viongozi ili tuweze kumsaidia mwanafunzi yoyote asishindwe kufanya mtihani wake siku hii ya leo. Na vile vile swala zima la udanganyifu tumewaasa sana kwamba lazima kila mtoto apimwe uwezo wake, kusiwe na udanganyifu wa aina yoyote ile kwa watoto wenyewe hata kwa walimu. Hayo ndio tumewaasa.
Na kwa shule ya msingi hiyo ya Gairo A asubuhi ya leo, mmejionea yapi ambayo yanaridhisha na hata ambayo mmeona pengine ya kurekebisha?
Ya hapa Gairo A pako shwari, tangu asubuhi tuko hapa, watoto wametulia sasa hivi wako madarasani wanaendelea na mitihani yao. Leo wana mitihani mitatu, wana hisabati, wana Kiingereza na maarifa na mitihani ya uraia tuseme. Wanaendelea vizuri kabisa, hakuna changamoto yoyote iliyojitokeza mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kuko shwari.
Sasa nataka nirejeshe hapo kidogo kwenye swala la usimamizi. Utaratibu wa kusimamia mtihani mmewekaje kwenye halmashauri yenu? Mwalimu kwa mfano ambaye yuko hapo, ambaye anafundisha katika shule hiyo, ni mwajiriwa hapo, yeye anaweza kwenda kusimamia mtihani katika shule gani?
Aha. Sijakupata vizuri mtangazaji.
Nimesema utaratibu wa kusimamia mtihani ukoje, kwamba kwa mfano mathalan mwalimu wa shule ya Gairo A anaweza kwenda kusimamia mtihani kwenye shule gani?
Walimu wote wamepewa mafunzo sawasawa na shule yoyote anaweza akaisimamia.
Sasa nasema utaratibu wa kuwapanga sasa kwenye shule ambazo wanaenda kusimamia mtihani, kwa sababu nafahamu hawatasimamia mtihani kwenye shule ambazo wanazifundisha. Kwa hiyo utaratibu unakuwaje kwamba anapangwa shule yoyote ndani ya halmashauri ama hata inaweza ikawa nje ya halmashauri, ama utaratibu mzima ukoje wa kuwapanga hawa walimu kwenye kusimamia mitihani?
Wengi wako ndani ya halmashauri. Lakini sio shule husika.
Sawa sawa. Shukrani sana, shukuru sana. Asante sana pia Teresa. Halo, habari za muda huu?
Habari.
Nzuri kaka, mambo vipi?
Safi kabisa.
Karibu sana. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Mbarak Faraj Huweli na naishi Chang'ombe.
Chango.
Nilikuwa nataka kutakia kila la heri shule ya Yemen na mdogo wangu pale Goma.
Anasoma anaitwa nani?
Anaitwa Abdallah, yuko la saba pale Yemen.
Anaitwa Abdallah.
Natakia pia heri Tanzania nzima faulu inshallah.
Inshallah. Bana wewe umemaliza kidato cha saba mwaka I mean darasa la saba.
Kidato cha nne.
Umemaliza darasa la saba mwaka gani?
Kidato cha nne mwaka jana.
Nazungumzia darasa la saba.
Nimemaliza mwaka 2017.
2018.
17, 17.
2017. Mambo siku ya mtihani mambo yalikuwaje? Hebu tukumbushe.
Ndo kama hivyo tulikuwa tunaambiwa kuhusu labda tuwe tu umakini katika kufanya mtihani. Ilikuwa siku nzuri, tumefanya mtihani vizuri kabisa na matokeo yalitokea mazuri alhamdulillah.
Ah, safi sana. Shukrani sana kaka. Salimie Chang'ombe.
Asante.
Habari na karibu, tuambie uko wapi na unaitwa nani?
Salama, unaongea na Obert Nyondo kutoka mkoa wa Songwe, wilaya ya Ileje.
Nani?
Unaongea na Obert Nyondo.
Naam, karibu sana. Nani unamtakia heri leo?
Asante, mimi namtakia heri mtoto wangu anaitwa Festo Nyondo. Anafanya mtihani leo wa darasa la saba.
Ndio.
Ndio, namuomba Mungu amsaidie ili aweze kufanya vizuri mtihani wake pamoja na wanafunzi wenzake wanaomaliza darasa la saba waweze kufanya mitihani vizuri ili waendelee vizuri na hatua inayofuata.
Asante sana. Wewe unakumbuka ulimaliza mwaka gani darasa la saba?
Ndio, nakumbuka mwaka niliyomaliza darasa la saba ilikuwa 1999.
Au kula kama kidato cha saba. Nini ambacho nakumbuka siku hiyo?
Kwenye historia nafikiri yeye natakiwa pambane tu, namuombea kwa Mungu ili aweze kupata mafanikio mazuri.
Siku unafanya mtihani wewe mwaka 99 huo unakumbuka nini? Yani ilikuwa siku ya namna gani?
Ilikuwa ni siku ngumu sana ambao unakuta unapokuwa unaingia kidasani unakuta kama kichwa kinawasha, mara muda mwingine unasahau hata vyote ulivyokuwa unavifanya huko nyuma, unakuwa kama una pressure.
Lakini mambo yamekuja kuwa shwari. Asante sana.
Nashukuru sana.